Asante sana Mr. Speaker, nimesikia vile wavijana wanaongea. Wavijana wanaongea tena wanaongea vizuri sana. We are in democracy na uko na right ya kusupport mahali unataka. Ukiona Ruto ndiye ako sawa na pande yako, sukuma yeye kabisa. Ukiona Ruto ni mbaya vile mimi ni mimi, hata ufanye nini, mimi hiyo Ruto mimi nachukia. Umejua mimi nashangaa na huyu ndugu yangu Mkisii. Mimi nimeshangaa na yeye sana. Kama saa hii tumebaki na one week, watoto wanarudi shule. Na ukiangalia hao watu ni majority ni wazazi. Kama kitu ya kuweka kwa nyumba ndiyo hakuna, ile ya kulipa school fee itapatikana. Na bado uko hapa unasema ati Raila lini bwana, hadi unasema Ruto milele. Hata mama yako amekasirika na wewe mahali yako huko nyumbani. Sababu gani? Saa hii leo ni tarehe 25. Huko Nairobi mama alikuwa anaangalia, ameangalia M-Pesa mpaka saa 12, bado anaangalia. Wewe bado unasema, ukikuja hapa bado unasema ati Ruto, Ruto. Nimesikia ndugu yangu kutoka Nyanza, Kisii Island, anasema bei ya mafuta iko chini. Kwani kuna mafuta watu walipata hapa Kisii? Tuende tuchote mafuta huko. Hati kama unapinga Ruto uende Uganda. Wewe ende Uganda kwanza ndiye tukufuate. Wewe pack your things and go to Uganda Republic huko. Kenya ni yetu na sisi ndiye majority. Lazima tumwambie Ruto. Mimi nashangaa bwana, wewe uko na kama mimi ikifika mwezi wa pili naingia 30. Sasa unanilazimisha ni support mtu ako na 8 years. Iwezekani bwana, iwezekani, iwezekani. Mahali imefika, lazima enough is enough. Kama niliona Sudi ati amegraduate, Sudi amegraduate, Sudi amegraduate. Yaani Sudi saa hii ni daktari. Sudi amefanya certificate. Nashangaa sana na Kenya. Ati Sudi pia anaweza mwambia Morara ati Morara is a joker. Mimi sitaki wewe, Subaru ni yako bwana. We kama unaogopa, hiyo ndio the reason why mulu ya mwenzake anakuja hapa anapiga mulu ya mwenzake. Yu anaogopa Subaru. Mimi nashangaa na Bantus. Kwani walilaniwa? Huyu ni Bantu, huyu ni Abagusi, Western Bantu. Yeye anasema anatembea wesi na anatembea Bantus wanaweza ongea lugha moja. All of Bantus wali come from Congo Forest. Unakuja kusupport mtu alitoka South Sudan. Kwani umelaniwa? Kama sisi ndiye tulitoka South Sudan. All of Nilot. Kuja na hiyo swali yako.
Mimi swali langu kwa huyu ni hii. Anasema sisi Bantu tumelaaniwa. Nairobi mumesimama urais mara tano mumeshindwa. Sisi tulisimama mara moja. Kati ya mtu wa tano na moja nani amelaaniwa?
Ameongea vizuri sana. Sasa saa hii ndiye alikuwa ana support Ruto. Kwani unasahau Ruto ni Nilot? Unasahau Moi alikuwa Nilot? Hata Raila ndiye nasema bwana, government ya Nilot kuanzia ya hii ya Ruto. Kama sisi ni River Lake Nilot na Ruto ni Island Nilot, na tumechoka na yeye, tulitoka na yeye South Sudan na sasa hivi tumechoka na yeye, na wewe umetoka Congo unamsupport, umelaniwa. Kama sisi ndio tunatoka na yeye kwa tumbo moja, bwana ya Island Nilot, River Lake Nilot na Plain Nilot alikuwa mwanaume ngapi? Moja. Na River Lake Nilot wa Jaluo ndiye alikuwa mama mkuu, first wife. Alafu Island Nilot, alafu Plain Nilot kama Turkana Masai. Na sisi ndiye tumeshachoka na huyu Plain Island Nilot.
Anasema anarudi vibaya. Sasa all the way from Congo, we ukuje utusaidie kuweka amani kwa nyumba yetu. We ndiye bado unataka huyu jamaa rudi. Na anatoka all the way from Congo. Yeye hataki hapa kukuja kuleta amani hapa Kenya. Bwana, enough is enough. Wale mabrothers wetu kutoka Luoland, mimi najua kuna mtu anaumia hapo sana. Mimi nikiongea, bwana, hata Joseph aliuzwa na mandugu zake, lakini at long last yeye ndiye aliokoa mandugu zake. Mimi nataka kumwambia wazee wako na 50 years and above hapa, hao ndio wazee wanatuletea ukabila sana. Sikudanganyi, hii generation mahali tumefika sasa hii, hakuna mambo ya kungoja. Sisi hatutaki mambo ya kungoja. Hadi in future walisema Vision 2030. Sasa hii tumebaki na how many years tufike 2030? Sasa hii ndiye mbaya hata kuliko mahali tumetoka. Hadi unapata mzee ako na 80 years ako na kitambi na mtoto ako na 40 years hana kitambi. Mzee ako na 50 years, ya 80 years hafai kuwa na kitambi.
Hautafika hiyo 40.
Wewe enda huko. Bwana, usione ati mimi naongea vibaya. Kuongea hapa, Mungu ndiye anakupea maneno unaongea. Usidhani hao watu wakisimama hapa wanasikia kitu wanasema, tunasema hao watu ni mafala. Unaona hao watu hata saa hii, for example, saa hii tupange tu line hapa. Wangapi wanataka Ruto na wangapi wataki Ruto? Utapata watu wa Lula ndio watapanga wanataka Ruto. Anasema ati so long as John Mbadi yako kwa serikali yako sawa. Kwani John Mbadi anakuletea chakula kwa nyumba? Alafu kuna moja anakuja hapa anasema babu ni muhindi. Wacha niguse tu hapo peke yake alafu niende nikae chini. Mimi kama party leader ya, yani mimi kama party secretary general ya TB, mimi nasema Wajaluo wote kujeni kwa hii nyumba. Hii nyumba yenu umeungua. Kujeni, hii ndio nyumba iko na amani. Hii ndio nyumba iko na maisha, inaweza change maisha yako. Mama Uji anasema nani na ameweka matako yake hapa chini. Unasikia? Na kila siku anasema na ana wewe kama mama moja wa ODM, ende usaidi. Unaona watu wa kutoka Siaya watu. I'm sorry to say this. Kama unataka wale watu wamefanya Raila siku ya president, ni watu wa kutoka Siaya. Raila angekuwa mtu wa Homa Bay ama Migori angeweza kuwa president. Na I'm repeating that, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga angekuwa amezaliwa Migori ama Homa Bay ama Kisumu, Raila angeweza kuwa president. Sababu gani? Hao watu wa Siaya masaa ya maandamano waendi. Hao watu wa Siaya wapige kura. Raila akienda AU wanaomba hata kuliko wale walikuwa wanapiga kura. Sasa wanaenda kwa kanisa kila siku. Raila ende AU, Raila ende AU, Raila ende AU. Na masaa sisi wa South Nyanza tulikuwa tunapiga kura na tunaomba Raila kwa president. Raila kwa president. Wanapiga kelele wako kwa matanga na ile wangla wana dance kila siku. Kama unataka kujua watu sijui wanakaaje. Wametuweka chini sana hawa watu kutoka Siaya. Sababu gani? Saa hii wamechukua Inga na udongo sia udongo swako wakaweka Bondo. Na enda Siaya, hata change 1,000 huwezi pata. Huwezi pata. Angalia vile wameshika mkono yao hivi. We have to change our mind. Na coming 2027 Ruto must go home. After Baba Raila Amolo Odinga ni babu. Kama wewe Mkisii ya mwisho, wewe ulisema tuende Uganda. Wewe pia ukipinga babu kama 2027, bwana hata sijui hautaenda Uganda. Wewe sasa utarudi Kongo. Ukipinga babu kama 2027 after Raila, ukijua unatoka South Sudan, wewe ni Jaluo, wanaanza mapema. Sudan ni mbali na mguu. Ufike hapo. Ukijua wewe pia ni jirani yangu kama Mkisii, ukipiga Simba Arati na babu, pack your things and go to Congo forest.